Breaking news, klabu ya Yanga imekamilisha usajili wa Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka na kumtambulisha leo hii Jumatatu asubuhi kabisa mapema saa 1, saa 2 kamili, mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama ametambulishwa ndani ya klabu ya Yanga. Sasa ile ndoto ya wananchi kummiliki Clatous Chota Chama imekamilika rasmi leo hii mara baada ya klabu ya Yanga kumtambulisha Clatous Chota mwamba wa Lusaka kuwa ni rasmi ni mwananchi. Bwana, ni taarifa njema kwa wananchi, lakini ni taarifa mbaya sana kwa watu wa mnyama, kwa maana ya wanasimba ambao hawataamini kama Clatous Chota Chama mwamba Lusaka amewaacha na kujiunga na klabu ya Yanga. Bwana, mara baada ya utambulisho wa Clatous Chota Chama mwamba Lusaka kujiunga na klabu ya Yanga, posti ya wananchi ndani ya dakika 19 ina komenti zaidi ya 5,000 katika ukurasa wa Instagram wa klabu ya Yanga. Na nikikusomea comment, watu wameanza kuandika, wewe hauogopi alo? Mwalimu Yanga ameandika wamekwisha. Kevin Kibenje naye akacomment watu wewe, kumekucha mapema sana. Watu wanasema tabu iko pale pale. Wengine wanasema sasa itakuwaje? Comment nyingine inasema nyie, watu wanashangilia huyu, wengine wanaandika Alwatan Alwazizi kaandika alo we. Hassan Masanza anasema una kesi na mimi baba wa watu. Lakini watu wakasema kwamba da, siku yangu imekuwa mbaya sana. Huyu ni shabiki wa Simba. Wengine wakasema makolo wamekuwa wadogo, hii ndiyo Yanga, tumemchukua star wao huku wakiteseka kudadadeki. Wengine wanasema tuliohamia Yanga kumfuata Chama tujuane hapa. Wengine wameandika Alikamwe amelala. Alikamwe akamjibu wewe uogopi mpaka ulale. Da, ndo nini asubuhi yote hii? Wengine wanasema uzuri wake mnasajili Yanga lakini anacheza kwetu sisi Simba mwe. Hizo ni zile kejeli ambazo zinarudishwa. Wengine wanasema da, ndo nini asubuhi yote hii? Mwingine akasema nimefurahi sana, hakuna mkubwa zaidi ya timu. Lijitu linatupanda kichwani viongozi wetu Simba Sports Club. Japo bado wanananili. Ameandika matusi siwezi kusoma hapa. Mwingine anasema kwa hii sijui ninywe chai au supu. Yanga nichagulieni. Mwingine anasema yani mlitukana we leo kawa mfalme nchi ngumu sana. Kinachoumiza zaidi ni mtu kukaa na vitu used ndani badala kuleta kwetu tuuze. Watu wasema Aziz Ki pale Pacome, huku Maxi kwa chini ya Ucho, pale mbele kuna Dube, alafu Master yupo kwenye benchi Mzee Gamondi. Ndio maana Makolo wakaanza kutangaza Simba Day mapema. Watu wakamjibu huku. Watu wakasema wamelike photo. Wanasema ukute Simba wana matatizo na hawajui wanahitaji msaada. Tuliofurahi Chama kuja Yanga like hapa. Mwingine anasema angalia kwenye mfumo. Mwingine anasema siamini hii habari. Mtu aamini mpaka imepostiwa kwenye ukurasa wa Yanga anasema haamini. Bwana Chamo amesaino Yango, mnatako wana Simba wateseko kwa nino? Huyu anaongea kama bambo. Sema kimeumana. Aisee, hii ya kibabe. Si mmesubiri ifike hata saa 2 tunywe chai ndo mtupe haya maumivu? Watu bwana wameteseka. Raha ya supu iwe ya moto, mwamba wa Lusaka. Bwana sio mbaya ila inauma. Mwingine anasema wamekwisha. Mwingine kaandika hapa dadeki, unyama mwingi. Pacome, Chama, Master Key, Dube, bao la 15 hapa Mpenja sasa kama namuona anavyotangaza. Wengine anasema miradi yao wamelala. Bwana tunawapa na Jobe kama kifungashio. Movie la kutisha. Sikuamini ila nimeamini kwamba Yanga kila kitu kinawezekana. Wengine wanasema wananchi tujuane hapa kwa likes. Ndio maana toka jana naokota hela bana babake, kumbe tabu iko pale pale. Mwingine oyo, wengine waue. Haha, onyesheni hapa sasa nilale hadi saa 5. Wengine wanasema mshaniharibia mipango yangu. Wengine wanasema watakoma, mbona huyo Chama mwenyewe ameshaisha. Tumepiga panapouma. Bwana, hizo ni comment za mashabiki mbalimbali. Upande wa wananchi lakini pia na upande wa mnyama, wakionyesha maumivu, wengine furaha mara baada ya Clatous Chota Chama kujiunga na klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Lakini kimfumo kama ambavyo niliwaelezea hapo awali, ndani ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans, Chama bana baada ya kujiunga na Yanga anaweza kucheza kutokea pembeni kwa maana namba 11, Anaweza kucheza kutokea pembeni kwa maana namba 7, anaweza kucheza katikati kama namba 10. Lakini yote hayo itategemea na kocha Miguel Gamondi atamtumia katika mfumo gani. Kwa sababu ya Clatous Chota Chama anaweza kucheza namba 10, namba 7 na namba 11. Lakini pia Maxi Mpia Nzengeli anaweza kucheza namba 7, namba 11, lakini pia na namba 10. Lakini pia Pacome Zouzoua naye hivyo hivyo anaweza kucheza katika nafasi zote hizo tatu. Lakini ukitizama wachezaji hao wote wana sifa ambazo zinafanana na kukaribiana, kasoro Maxi Mpia Nzengeli. Kwa maana gani? Pacome, Chama, Azizi wote wana uwezo mkubwa wa kupiga mipira iliyokufa, kupiga mipira ya penalty, lakini pia kwa kufunga mabao na kutengeneza assist. Kwa hiyo wananchi mpaka sasa hivi wana faida ya kuwa na wachezaji wanne wenye uwezo wa kufunga, kuasisti, kupiga mipira ile ya adhabu, mipira iliyokufa, lakini pia mikwaju ya penalty. Nao ni Stephane Aziz Ki, Clatous Chota Chama, Mwamba Lusaka, lakini pia na Pacome Zouzoua. Kwa hiyo wananchi wanaenda kufaidika kwa kiasi kikubwa zaidi kuwa na wachezaji wanne wenye uwezo mkubwa wa kuweza kutengeneza mabao lakini pia na kuweza kufunga. Clatous Chota Chama kwa mujibu wa vyanzo vyangu ambavyo nimevipata atatambulishwa pembeni ya jengo la klabu ya Simba mara baada ya watani zao kuinasa saini ya mwamba huyo wa Lusaka ambaye mara zote watu wengi walikuwa wanasema anasajiliwa Yanga lakini anacheza ndani ya Simba. Hatimaye wananchi wameweza kuinasa saini ya Clatous Chota Chama mwamba Lusaka na kumtangaza asubuhi hii mapema kabisa. Mashabiki wa Simba wanasema ni maumivu makubwa ambayo wameyapata asubuhi, hata hawajanywa chai, hata hawajafika kwenye maofisi yao, na hata bado asubuhi haijapambazuka vyema, wao wanawapa maumivu makubwa kabisa. Hiyo ni mara baada ya uongozi hivi karibuni kutokea taarifa za kwamba Chama yupo katika mazungumzo na viongozi wa Simba na alitua hapa nchini kufanya mazungumzo na viongozi wa Simba, lakini sasa mambo yamekuwa tofauti na vile ambavyo watu wengi walikuwa wakitarajia. Kwa hiyo mwamba Lusaka Clatous Chota Chama rasmi ni mwananchi, na hii ni taarifa ambayo inafungua usajili wa kwanza wa klabu ya Yanga msimu huu. Tangia dirisha la usajili lifunguliwe, walikuwa bado hawajamtangaza mchezaji yoyote katika dirisha hili la usajili, na hatimaye wamewapa surprise nzuri wananchi kwa kumtangaza Clatous Chota Chama mwamba Lusaka, ambaye ni usajili ambao ulikuwa una trendi sana. Lakini mara baada ya kumalizana na Clatous Chota Chama, sasa anatafutwa Prince Mpumelelo Dube ambaye huyu naye tayari alishakwisha kumalizana na klabu ya Yanga. Kilichosalia ndani ya klabu ya Yanga ni kuweza kutambulishwa tu, kwani kila kitu alishamaliza. Zile fedha ndani ya Azam ameshazilipa, lakini tayari kilichobaki ni kutangazwa ndani ya klabu ya Yanga kama ni mshambuliaji mpya ndani ya klabu hiyo. Lakini pia bado kuna usajili wa wachezaji wengine wale ambao wanaingia na wale ambao wanatoka. Hivyo tarehe 1 ilikuwa ni jana, leo ni tarehe 2. Thank you na welcome zinaanza ndani ya upande wa klabu ya Yanga. Ali Kamwe pamoja na jopo lake wanasema wewe hauogopi, ndio slogan yao kuelekea usajili wa dirisha hili kubwa la usajili. Baka mwene katoka yule pale.
Mabadiliko kwa Young Africans, anatoka mchezaji jezi namba 45 Ibrahim Hamad Bacca, anaingia mchezaji jezi namba 43 Salum Athman. Substitution for Young Africans, player number 45 Ibrahim Hamad Bacca is replaced.